Ha?
Ni wewe?
Ni mimi.
Kulikoni leo kuosha vyombo?
Ah, dada yangu ni hatari sana. Ni jambo la kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi kuniona mimi na hali hii.
Kweli Mungu ni mkubwa. Imekuwaje kuwaje?
Yaani hata mwanangu Ninja dada yangu. Kuna mwanangu mwingine yule anaitwa Bobo, nishawaambia wakija hapa maskani waje na habari zingine, walete habari za michongo ya pesa, madili mengine mengine, ila wasilete habari za ushenzi ushenzi, sijui mabangi bangi, sijui masigara, yani sitaki kuyasikia kabisa. Niliyoyafanya nafikiria unayakumbuka dada yangu. Yaani naomba na kuomba, niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe kwa yote yale yote niliyokufanyia.
Sawa kakaangu, mimi nishakusamehe kaka Ndenya.
Kweli. Marehemu mama alivyotuacha mpaka leo, aisee, ilikuwa ni huzuni. Sema la kufanya dada yangu, kwa sababu yote na yote tushasahau. Fanya tu chapchapu, kuna kiela mule kachukue mboga ili tutengeneze mazingira. Si unajua jioni tena hii.
Sawa, umesema wapi?
Kwenye suruali yangu pale.
Oya ndenya ndenya. Vipi poti?
Wasubirieni kwanza. Ah, tulieni, tulieni, tulieni kwanza.
Oya. Vipi tena?
Oa, ifikie hatua na nyie mbadilike wanangu. Si mnaniona hali nilionayo sasa.
Acha hizo. Mbona unajichafua mzee?
Yaani kujichafua yote na yote.
Unaosha vyombo we mtoto wa kike. Acha hizo bwana.
Wewe ni wa kuosha vyombo kweli mwenetu? Wewe kuosha vyombo kweli mwanangu eti.
Ah, dogo acha kwanza.
Wewe kuosha vyombo kweli mwanangu?
Oa, mnapokuja maskani mwanangu, njoni kwanza kwa nidhamu. Alafu mimi nishabadilika. Mimi sasa hivi namjua Mungu. Umesikia?
Mungu gani wewe? Acha hizo bwana, kila siku tunakwambiaga.
Oa wewe, oa.
Au vipi?
Kumbukeni kwanza huo uhuni mnaoleta hapa maskani. Mimi nishaufanya kitambo.
Uni gani? Uni gani?
Oa, ondokeni, mmekosa la kufanya.
Tulikuwa tunakukubali lakini acha hizo, si ngoja tutembee, haina shida.
Oa, ondokeni maskani. Nyie mnakujaje maskani?
Unafeli mwenetu, unakufa kufa mwenetu.
Alafu mbele ya sister wangu huyo hapa tunaheshimiana, ndo familia yangu huyu.
Wewe ni wa kuosha vyombo kweli mwanangu?
Oa, wewe. Ondokeni basi. Nakuja kuharibu siku. Hii ni jioni. Nendeni huko mkaendekeza mibangi bangi yenu. Oa, ondokeni. Acheni kupiga fujo. Nyie nendeni huko. Ah, nenda wana. Dada yangu Queen, utanisamehe kwa yote. Hayo ndo makundi yangu na ndo washikaji zangu hao. Si unajua tena kutokana na changamoto za maisha jinsi yalivyo. Nilikotoka kule ndo ilikuwa timu yangu hiyo, lakini sasa hivi mimi nishamrudia Mungu.
Nakuelewa.
Kwa mambo kama yale nayaacha tu yaende.
Sawa.
Haya, sawa dada yangu. Kuwa na amani. Ili nimalizie malizie hapa ili niingie ndani na mimi kwanza nikafanye mambo mengine. Ila dada Queen, kuna kitu kimoja naomba nikwambie. Tunakumbuka siku ile nilipokukuta na yule jamaa? Ile siku mlikuwa mtaa jirani pale. Ni ukweli mimi nahitaji kuwa na shemeji. Ila mnapoongelea mitaani kule inakuwa sio vizuri. Kwa nini usipange tu hata siku moja ukamleta nyumbani pia mimi mwenyewe nikamuona?
Sawa, si niko naenda hivi sokoni.
Ndio.
Nitawasiliana naye ili kama yuko free nije naye.
Basi itakuwa ni vizuri dada yangu. Wewe wahi sokoni. Si unajua wewe ndio furaha yangu.
Na
Uangalie, kuwa makini huko unapoenda. Haya, sawa.
Vipi?
Wewe mpumbavu mmoja wewe.
Vipi?
Devi. Wewe kunifanyia hivi, nifanyia hivi, kunifanyia hivi Devi nakuuliza.
Sehemu ya watu hii baby. Nini shida? Nini?
Kwa nini umeharibu maisha yangu Devi?
Kivipi baby, niambie basi.
Kwa nini?
Niambie shida nini basi? Mbona hivyo? Shida nini?
Wewe ni mwathirika sio?
Kivipi? Ndio amekwambia hivyo, amekudanganya. Alafu ni ukimwi. Kumbe ni ukimwi. Simple.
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 Mbona mnapigana?
Wewe shida nini? Yanakuhusu haya?
Nauliza. Vipi Aileen?
Mary.
Yaani nyie sitaki ujinga huo, ujinga wenu siutaki. Siutaki.
Ni nini?
Huyu mwanaume mpuuzi sana huyu.
Shemeji yako.
Mimi nishawaambia ujinga siutaki mimi.
Ni nini bwana David?
Ni nini akueleze mpumbavu mwenzio huyo?
Kwani kuna nini?
Mimi alafu usinifuatilie tena na nishawaambia usinifuatilie tena. Nyie na yani nyie so huyu si huyu.
David! David!
Sio alafu wewe tena wewe tena wewe.
David, kwa nini umeniua?
Ndio sitaki kabisa, hebu nenda huko hapo. Sio kwa sitaki.
David!
Oya, mwambie na mwenzio huyu.
Kweli wewe wakuniua David? David kweli?
Nyie nitakuja niwapige hapo.
Kweli David wewe wakuniua? Lini rafiki yangu imekuwaje? Mbona sielewi? Mimi ndo naumwa au ni wewe?
Wote bwana, kama umetembea nao unaumwa na ukiumbo hivyo.
Sasa kwa nini na umetembea na shemeji yako?
Hebu niache bwana, niache.
Kumbe wewe ni msaliti Aileen. Nimekufa mimi jamani, ndoto zangu zimepotea. Nilikuwa na mambo mengi mimi. Najuta mimi.
Mwanaume mbaya sana Dave.
David, kweli David ni wakuniua mimi.
Geni karibu.
Asante.
Vipi?
Asante.
Mbona baada ya kuniona unashtuka ndugu yangu?
Unajua.
Hamna. Wewe jisikie huru, jisikie kama uko nyumbani.
Ah.
Sema kutokana na kazi za nyumbani, mimi mwenyewe ungenikuta nje, lakini ndio hivyo nimepitiwa na usingizi. Dada yangu hapa nilikuwa nimemwagiza sokoni kama jinsi ilivyo.
Okay, sawa.
Sema karibu.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani kabisa.
Okay.
Okay, sawa. Mimi acha nikae tu hapa ili tujaribu kuyajenga. Kutokana na mazingira ilikuwa ni changamoto, kwa sababu nakumbuka mara ya mwisho nilivyowakuta mtaa wa tatu huko, ni kweli nilichofanya kilikuwa sio cha kiungwana.
Kweli.
Umeona? Kwa hiyo kwa yale naomba tusameheane.
Sawa.
Lakini sinaona mnapokuja kama nyumbani hivyo, mkikaa hivyo si mnakuwa mmependeza.
Haina shida. Kweli shemeji.
Kila kitu kinakuwa fresh.
Yakuwa sawa.
Na ninachokitaka mimi ni hicho. Kuliko kukutania huko mtaani.
Ni kweli kabisa shemeji. Sema siku ile kutokana na yale mambo yaliyotokea ilinitia hofu kidogo. Na alivyoniambia taarifa kama hizo hapo niliogopa. Ndio maana niliona nashtuka.
Ni kweli kutokana na mazingira, kwa sababu nilikotoka mpaka sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mungu. Sababu hatua niliyokuwa nayo na mtu akiniona sasa hivi lazima ajue nimebadilika. Ila la kufanya hapo shemeji yangu, mimi acha kwanza nirudi ndani nikapumzike, niwache ili nipige story.
Haina shida shemeji.
Umeona? Ila na wewe ndio hivyo basi, ufanye fikra shemeji.
Ah, wala usiwaze kwa hilo.
Jiongeze basi.
Haina noma, wewe usiwaze.
Kweli?
Mimi nafanya mapekecheo.
Basi sawa, mimi naombea dua kwa Mungu. Acha mimi niingie ndani nipumzike.
Ah, sawa shemeji.
Kweli.
Basi kuamini yani kwa alichokifanya siku ile hadi mimi nikataka na
Mimi mwenyewe kuja tu hapa nyumbani. Nilivyomkuta sikuamini.
Lazima usiamini maana huyu jamaa alikuwa anatisha sana.
Lakini aishabadilika.
Kweli eh? Mimi mwenyewe naamini hivyo.
My wife. My wife. Naomi. Naomi. Njoo bana, mbona kaa huko? Unafanya nini huko tena mama?
Si kazi mume wangu, niambie.
Si mke wangu mimi nasikia njaa.
Ndio kilichokutuma utoke ndani uje ukae hapa nje?
Sijui ni minyoo.
Mume wangu. Minyoo gani ya hiyo?
Hata hivyo muda wenyewe ushakaribia hii.
Saa ngapi kwani?
Ni muda wa kupika chakula cha mchana mama. Au unataka kunilisha masaa 10 ndio kile cha mchana?
Basi sawa, usiongee maneno mengi, sijui nikakuandalie kipenzi.
Sawa.
Sawa?
Haina shida mama, nakukubali.
Eh? Haya, sijui nikakuandalie.
Haya. Nakukubali. Usiniangushe.
Feti, najuta mimi rafiki yangu. Yaani ningejua ningekusikiliza rafiki yangu.
Kwani kuna nini? Mbona unanitisha hivyo?
Sikutegemea kutoka kwa David. Kumbe David ni mwathirika. Na jana ametoka kupima. Mimi pia ni mwathirika vile vile.
Love affair, kuna mikasa mingi humu ndani. Love affair, love affair, love affair, love affair, kuna mikasa mingi humu ndani. Love affair, love affair, love affair, love affair, mikasa mingi humu ndani. Watu wanapitia hustle every day, Wanamwaga jasho kujipatia kipato. Oh, love affair. Kuna uhuni, manyanyaso, e Mola wangu nipunguze mateso. Anayekupenda humpendi,